Upandaji miti. Wote tunafahamu kwamba Mbeya kama mkoa inajulikana ni jiji la kijani, ama kwa lugha ya Kinyakyusa mnasema ni green city, si ndio? Kwa hiyo ule ukijani, mimi nina fahari kwamba Rungwe ndiyo asili ya ukijani huo. Kwa hiyo utekelezaji huu wa maagizo ya serikali ya upandaji miche ama miti 1,500,000 kwa mwaka ni wajibu wetu na ni jukumu letu, lakini nimefurahi kwamba hapa tutapanda zaidi ya kile kiwango ambacho serikali imetuelekeza. Lakini wote tutakubaliana kwamba misitu ni uhai, kwa sababu sisi tunapumua kupitia hewa ya oxygen na misitu hii ndio inatupa hewa hizi za oxygen. Kwa hiyo misitu hii ni uhai kwetu sisi, ikiwa na faida nyingi. Kwa hiyo basi, mimi ningeomba kila mmoja kwa nafasi yake, isiwe ni siku hii ya leo tu tulioitenga kwamba ndio tunakuja kuanza zoezi hili la upandaji miti, ikiwa ni utekelezaji wa maagizo ya serikali. Lakini kama sisi Rungwe ni utamaduni wetu na jukumu letu. Tumekuwa tukipata mvua nyingi sana kwa mwaka mzima, penginepo labda tunakosa kwenye miezi miwili au mitatu, na hii inatokana kwamba tumetunza misitu yetu ikiwepo ile asili, lakini hata miti hii mingine tunaipanda ikiwa ni pamoja na ile ya matunda. Kwa naomba tuendeleze utamaduni huo, lakini pia tulinde vyanzo vyetu. Hapa wametajwa wadau mbalimbali wakiwepo wenzetu wa wakala wa misitu Rungwe kwa maana TFS, wao ndio wamepewa jukumu hili la kiserikali, lakini hatuwezi kuachia wao. Ni wajibu wetu wa kila mmoja, kwa sababu kila mmoja ana manufaa na uwepo wa uhifadhi wa misitu yetu hii. Sasa niendelee kutoa wito kama nilivyosema, kwa kila mmoja wetu kwa nafasi yake, zoezi hili liwe ni endelevu, kwa sababu sisi tuna bahati kama Rungwe, si lazima tupande miti ya mbao au ya kivuli, tuna miti ya matunda, yote hiyo inahifadhi mazingira. Sasa kama hapa kwenye shule hii ya Umoja wenye mchupuo wa Kiingereza tutapanda miti, ningetamani sana mingi iwe ya matunda, ili wanafunzi wetu hawa waweze kupata lishe ambayo ni bora kutokana na matunda yale miti ile itakapokuwa imekua. Tutapanda hiyo miti ya kivuli katika baadhi ya maeneo, lakini miti ya matunda hususan parachichi, kwa sababu inastawi hapa na jirani tunaiona tayari miche hii ipo hapa. Sasa tuna eneo la kutosha hapa, kwa hiyo ni wataalamu wetu kutuelekeza tupande miche ile ya kutosha hapa. Kwanza wanafunzi hawa watakuwa wanajifunza jinsi gani ya kuhifadhi mazingira, lakini pia miti ile itakapokuwa na wenyewe watafaidika kupata lishe iliyo bora kwa kuweza kupata matunda. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana, nawashukuru sana na tuendelee na zoezi hili. Asanteni sana.
Kufikia ile 1,500,000, wapo wadau ambao kawataja lakini hakuwataja moja kwa moja, lakini tunategemea kufikia yale malengo. Kuna wadau ambao tunategemea kuwa nao. Kuna shamba la miti la Kiwira ambao tunategemea watapanda miti 250,000. Tunategemea kuwa na Mahenge and Family Company, wao wamepanga kupanda miti 120,000. Lakini tunalo shirika la Shalom, nao wanategemea kupanda miti 15,000. Lakini tuna shirika la wao ambao wanategemea kupanda miti ya miparachichi 120,000, ya mitunda mikaranga, lakini matunda na kivuli. Lakini parachichi watapanda miti 680,000, kakao 45,000, misindano 80,000. Na tunategemea vitalu vya watu binafsi kwenye maeneo yetu pia watapanda miti ambayo jumla yake itafika 1,502,000. Kwa hiyo niwaombe, kwa sababu haya ni malengo ambayo tumejiwekea kama wilaya, basi wote tuweze kushirikiana, kila mtu kwa yale malengo ambayo tumekubaliana tuweze kufanya. Kipindi ndio hiki, ili angalau ukifika muda ule sasa tuweze kufikia malengo yale ya kiwilaya. Lengo ni kuendelea kuhakikisha kwamba mazingira yetu yanakuwa safi.
Eneo letu la English Medium kwa sehemu ya mfano wa zoezi la kupanda miti kitaifa kwa wilaya yetu ya Rungwe. Nikushukuru sana, lakini pia nikushukuru wewe mwenyewe kufika na timu yako. Hili zoezi ni zoezi muhimu sana kwetu kwa ajili ya kizazi chetu, lakini kuboresha na kufanya uhifadhi wa mazingira hapa Kyimo na Rungwe kwa ujumla. Nikushukuru sana sana sana. Mimi zaidi tu nimefurahi namna ya ushirikishwaji wa hili zoezi, kwa sababu kila mmoja anaenda kuwa mjumbe kwenye eneo lake. Watoto kwa ujumla walipofika hapo, nao wataenda kuwa walimu kwenye maeneo yao na nyumbani kwao, na sisi pia kama jamii na eneo na kama viongozi tunapeleka ujumbe kwa wananchi, sio tu serikali.
Naitwa Isakwisa Daudi, mkuu wa shule ya sekondari ya Kyimo hapa. Labda mimi ningependa nishukuru tu uongozi wa halmashauri nzima kwa programu ya upandaji wa miti na zaidi zaidi kwa kuzindua miti, kupanda miti katika eneo letu la shule ya Umoja na Kyimo.
Na kwa leo kama tulivyopendelewa, tumepewa miti 65 ya maparachichi, lakini tuna uhakika wa kuongeza mingine na uhakika hii miti tutaitunza vizuri. Kwanza itaboresha talishe za watoto baadaye, kwa sababu haya ni matunda. Kwa naomba nishukuru sana kwa hilo, na tuendelea kuitunza vizuri na itaendelea kuwa vizuri zaidi. Na eneo tukiona limejitosheleza au bado kidogo, tutaongeza miti mingine. Kwa naomba niishie hapa, nishukuru zaidi. Asanteni sana.